Programu hii inatekelezwa kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na imejikita zaidi katika kutekeleza masuala yanayohusiana na masuala ya uzalishaji katika bahari, ikiwemo katika sekta ya mwani, dagaa pamoja na uvuvi wa bahari kuu. Leo hapa katika wizara hii hapa tumekuja maalum na wataalamu kutoka Tume ya Mipango kutoka Wizara ya Fedha pamoja na PDB kwa lengo la kutembelea baadhi ya maeneo ambayo tayari mradi umeshaanza kutekelezwa. Kwa hiyo tumeelekea maeneo ya Kama, ambapo upande wa Kama kwa program tuna support masuala ya ujengaji wa solar dryers. Solar dryers hizi ni kwa ajili ya kukaushia madagaa, lakini kwa kiujumla kwa program solar dryers hizi zitajengwa 4 ambazo zina ukubwa wa mita 21 kwa 7 na zitakuwa 3 kwa upande wa Unguja na 1 kwa upande wa Pemba, ambapo 2 zitakuwa ni za mwani na 2 ni kwa ajili ya dagaa, kukaushia dagaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari ujenzi umeshaanza na tumeenda na wataalamu hao kwenda kuangalia na wameona kama kazi ilikuwa imeshaanza, na hivi sasa tuko katika eneo hili la Muungoni. Kama tunavyoona hili eneo hapa tumeinstall chanja za kuanikia mwani ambapo tayari zimeshaanza ujenzi kama tunavyoona, ambapo makadirio ni kuweka chanja mpya nyingine 50, na pia tumezikarabati chanja nyingine ambazo tumezikuta hapa ambazo zina idadi ya chanja 30. Kwa hiyo chanja hapa ambazo zote zimewekwa ni chanja 80 kwa eneo hili. Kwa eneo hili la Muungoni tuna mpango kama tunavyoona kwenye mchoro huu hapa, pia tuna mpango wa kujenga kiwanda cha kusarifu mwani. Kiwanda hichi hapa kitakuwa kina lengo maalum la kusaidia wakulima wadogo wadogo kuongeza thamani za bidhaa wanazozalisha. Wito wangu ni kwamba wakulima wasivunjike moyo. Ni kweli zao la mwani linapanda bei na kushuka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa pia na uzalishaji, lakini wasivunjike moyo, waendelee kuongeza bidii kwa sababu serikali ipo katika kuwasaidia kuhakikisha kwamba zao hili linaongeza tija.
Kazi ya ufuatiliaji wa bajeti ya serikali ambayo bajeti ya sasa tunayoitizama ni kwa mwaka 2023/24, na lengo ni kuangalia vipi miradi ya maendeleo hatua zilizofikia kwa mwaka wa fedha wa 23/24. Kwa hapa kuna mradi wa mwani ambapo tumekuja kuona vipi mradi huu umefikia, na kwa kweli upo katika hatua nzuri. Serikali imejitahidi na lengo ni kuhakikisha kwamba hawa wakulima wa mwani tunawawezesha ili kuweza kupata faida kubwa katika uzalishaji wa mwani, na ili waweze kupata faida kubwa, basi hii hatua ambayo serikali imeichukua ni kuweza kufanya mwani uwe ni zao kamili, kwa sababu wanapovua tu na kuanika huwa bado haujafikia sehemu mwafaka ya kuweza kuuza. Kwa hiyo pale ambapo wanaongeza value chain ya ile product ya mwani ndipo ambapo mkulima atafaidika zaidi, kama katika kutengeneza sabuni na bidhaa nyingine.
Kwanza nishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutaka kutuwezesha sisi wananchi, kutuondosha katika unyonge na kutufikisha pahali ambapo patakuwa panastahiki ya kwa kila mmoja anaweza kujikimu kimaisha. Hii sehemu ilikuwa haistahiki hata jambo moja kufanyika, lakini hivi sasa hivi tuna mambo mengi. Kwanza tuna barabara. Barabara ni maendeleo, imekuja mpaka baharini kwa wananchi kuchukua mwani na kupeleka katika maeneo yalikuwa sahihi. Tumepata chanja katika wenzetu uchumi wa buluu, tunategemea kupata chanja 80. Ile kwetu ni faraja kubwa wananchi wa Muungoni. Na Muungoni hatuko nyuma kivikundi, na vikundi vyetu vingi haizuru vina wanaume wachache, lakini kina baba ni wengi, kwa sababu asilimia kubwa ya wapanda mwani kina mama. Muungoni tuna wana wakulima kama 318 au wanapanda mwani, vikundi karibu 9 tulionavyo hivi sasa vinavyopanda mwani. Kwa hiyo na wananchi mbali wengine bado hawajajiunga katika vikundi, na tunashajihisha wajiunge katika vikundi ili sote tufaidike kwa pamoja na maisha yaende.